Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV, bila shaka tumewafuata kwa umbali sana wachezaji hawa wa Africa Sport R1. Tunataka tuzungumze nao waongee kidogo tu kuhusiana na safari ya mchezaji mwenzio Kipson ambaye anatakiwa kwenda Marekani siku ya tatu ya wiki ijayo. Bila shaka anakutana na Nesta, mfungaji bora. Pia anakutana na Isenda, mchezaji mahiri sana huyo hapa. Na leo ndio ilikuwa anapiga ile mechi ya kumbukizi kwa mchezaji mwenzio ambaye anatakiwa kwenda huko Mamtoni USA. Isenda, hebu zungumza kidogo kuhusiana na safari ya MVP wako, utamkumbuka kwa lipi na nini ambacho unachomtakia kwenye safari yake mzima?
Okay, nimeshukuru sana kwa kuja kunifuatilia hadi kwa muda huu. Ninachotaka kumtakia ni safari njema na Mwenyezi Mungu amtangulie mbele ya safari yake. Kwa kumkumbuka tuna mengi ya kumkumbuka sana. Maana itakuwa tumepoteza kiungo mahiri sana kwenye timu yetu ya R1.
Nafikiri kumpata mchezaji haraka haraka kuja kuziba pengo lake kwenye ligi ambayo atakayoanza ambayo ameiacha mezani hapa itakuwa ni kazi rahisi.
Itakuwa kazi rahisi maana wachezaji wapo ila viwango sasa ndo vimezidiana. Ila kumpata mchezaji kama na ule inaomba sana.
Kocha afanye nini kwa hao wachezaji ambao amebaki nao ili waweze kuja kukava ile nafasi yake na viatu viweze kuwaenea vizuri, viatu vya Kipson?
Yaani cha msingi hapo kocha inatakiwa afanye mazoezi na wachezaji wenzake ili waingie kwenye performance kama alivyokuwa anafanya mchezaji Kisubi.
Okay, asante sana. Naingia kwa mfungaji bora huyu ndiye ambao ilikuwa combination nzuri sana. Nesta, habari ya saizi?
Fresh mzee.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mbona kama umenyong'onyea vipi?
Si kitu ambacho walichokifanya ndio kimefanya mimi niwe hivi.
Nesta bwana, Nesta, angalisho. Okay, hebu zungumza kidogo kuhusiana na safari ya mwenzio. Nafikiri utakuwa na mengi sana kumkumbuka. Maana mulianza pamoja kwenye timu zile za kitoto mpaka dakika hii mmekuja kuachana, mkiwa mkichukua ubingwa wa Kasako, kombe pekee, na bado nafasi ni nyingi sana. Hebu tueleza kidogo, mungeendelea kuwa naye je, tungeshuhudia makombe mengi sana mkianyanyua kuja hapa R1 au vipi?
Mzee, kuhusiana na mchezaji mwenzangu mzee, siwezi nikaongea kitu chochote kile, maana nina huzuni sana kwa ajili yake. Siwezi nikaongea kitu kweli. Nina huzuni sana kwa ajili ya Kisubi. Tuna pengo kubwa sana na sijui mchezaji gani ambaye atakuja kuziba pengo kama na lile. Ni sijui kabisa. Nina hasira sana, yani sina chochote kile cha kuongea. Ila tunasubiri tu tucheze mchezo ambao unakuja, tuone kitu gani ambacho kitaendelea.
Nafikiri mlivyoperform kwenye ligi ya Kasako ambayo mmechukua ubingwa na yeye ambayo ipo mezani, utafikiri kiwango kitakuwa kile kile au kutakuwa na mporomoko kidogo wa ladha ya mpira kutoka kwa Africa Sport?
Kwa Africa Sport mzee, naweza nikasema kwamba mpira ni ule ule na tutacheza mpira ule ule kabisa kama ule wa awali, lakini ni hicho hicho tu kiungo ambacho kimetutoka, ndio tutakuwa na pengo kama ile.
Si kwa kwanza kusikia bwana we mwenzio katoka kwenye mabango anataka kwenda USA, nini ambacho kilikujia kwenye akili zako? Ulifikiria nini au ulitamaki vipi?
I see. Mimi naweza nikasema tu hao watu wametuchukua kabisa, kiungo kikubwa sana I see. Siwezi nikasema chochote kile, maana naweza nikalia kwa sababu huyu ni mchezaji ambao nilikuwa namtegemea sana kwenye timu yangu. Naweza nikalia sana, usiniulize sana mzee.
Basi la mwisho tu, nini ambacho unachomtakia kwenye safari yake?
Namtakia tu kila la heri kwa safari yake, afike vizuri na tutaishi tu vizuri na tutacheza mpira vizuri na chochote kile ambacho kitakosekana atatusaidia pia na yeye.
Asante sana. Okay, nafikiri Nesta amezungumza sana kwa uchungu kuondokea kwa mwenzake kiungo kabisa, na walikuwa kikombineti vizuri sana, lakini ndio hivyo, safari sio kifo. Charles Msambia, Lengelela Mastoni, nyuma kamera. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.